Katika jina la Yesu Kristo, asante maana ulituma neno lako ili lituponye na litutoe katika maangamizo. Bwana Yesu, na si neno lako likawe na nguvu na uwisho wa kuisha nafsi zetu na roho zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, na si neema yako na Roho Mtakatifu akakamate fahamu na kinywa changu, ili nikanene lile linalotakiwa kunena mbele za watu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tulikuwa kwenye somo la habari ya mzaliwa wa nne au nafasi ya nne au siri ya namba 4.
We're in the message about the fourth born or the secret of number 4.
Namba 4.
Number 4.
Nilikueleza kwanza kwenye kitabu cha Daniel sura ile ya 3 mstari wa 24 hadi 25, na tuliangalia kwamba wakasema Nebukadneza anasema nimeona mtu wa nne, na hawa watu tuliwatupa wakiwa watu watatu, lakini tunaona mtu wa nne.
I instructed you in the book of Daniel, chapter 3 and verse 24 to 25. And we looked at, they say that Nebuchadnezzar, he said, I have seen the fourth person, and the people that we threw there, there were three of them. But we see the fourth person.
Na nikakuonyesha habari ya siri iliyoko namba 4 kwa habari ya uzao wa Yuda.
And I will show you about the secret that is in number 4, about the offspring of Judah.
Amina.
Amen.
Na nikaongelea kwa habari ya kitabu cha Waebrania.
And I spoke about the book of Hebrews.
Biblia imeweka wazi kabisa kwamba Yesu Kristo ametokea kwenye chain ambaye hapakuwepo na makuhani kwenye huo ukoo.
The Bible has put it open that Jesus Christ has appeared from the chain, that there were no priests in that clan.
Hii ikanipa tafsiri kwamba Mungu huwa anachagua watu kwenye maeneo ambayo hayatarajiki, hayategemewi.
And this gave me an interpretation that God, He chooses people in the places whereby it's unexpected. It's unexpected.
Amina.
Amen.
Hayafanyaji, hayategemewi.
They are unexpected places.
Wazaliwa wanne wengi wanafuatiliwa na kitu kinaitwa roho ya mauti.
The fourth borns, a lot of them, they are being followed by something called the spirit of death.
Fuatilia kwenye familia yako, fuatilia kwenye familia ya jirani yako, utagundua wazaliwa wengi wanne ni watu wanapata magonjwa attacks, kwenye biashara ni shida, kwenye maisha yao ya kawaida, afya zao, wanafuatiliwa na kitu kinaitwa roho ya mauti.
Follow up in your family. Follow up in the family of your neighbor. You recognize a lot of fourth borns. There are people that get diseases. In business, it's a problem. In their normal life, problem. They are followed up by something called the spirit of death.
Na kwa nini roho ya mauti?
Why the spirit of death?
Kutokana na kile kilichofanyika kwamba wao watu wanne ilikuwa ni kwa ajili ya sadaka ya Pasaka.
It's from what is done that as the fourth people, they are for the Passover sacrifice.
Sadaka ya Pasaka maana yake sadaka ya kuchinja, to slaughter, kuchinja.
The Passover sacrifice. It means the slaughtered sacrifice. Kuchinja, to slaughter.
Ndio maana Yesu Kristo alikuja kuharibu roho ya mauti kwa watu wa wazaliwa wanne.
That's why Jesus Christ came to destroy the spirit of death to the fourth borns.
Ndio maana ilibidi afe, na anakufa kipindi kile kile cha mwezi ule, majira yale ya Pasaka.
That's why it needed him to die. And he died in that time of that month, the season of Passover.
Baada ya Yesu kufa katika majira ya Pasaka, aliukomboa uhai na kuiharibu mauti ya watoto wazaliwa wanne.
After Jesus dying, in the Passover season, he redeemed life and destroyed death of the fourth borns.
Amina.
Amen.
Kuna siri kubwa sana.
There is a great secret.
Ndio maana mbinguni inasemeka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuna wenye uhai wangapi?
That's in heaven, said in Revelations, they are four living men.
Wanne. Hakuna, nataka nikwambie, fuatilia.
I want to tell you a new follower.
Hakuna watu wanafuatiliwa na spirit of death kama wazaliwa wanne.
There are no people that are followed by the spirits of death as the fourth borns.
Anaweza kazaa mtoto wa kwanza yuko sawa, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne aiza mimba itatoka, au akizaliwa ni changamoto, magonjwa, hiki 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 kile hiki kile hiki kile.
You may bear the firstborn is okay, the second, third, the fourth born, they may get miscarriage. Or when they're born, it's challenges, diseases, this and that.
Angalia kitabu cha Joshua sura ile ya 5 mstari wa 10.
Look at the book of Joshua, chapter 3 and verse 10.
Wana wa Israeli wakapanda hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambarare. Siku ya 14. Pasaka ni sadaka ya kuchinja, na tunaona Biblia inazungumza kwa habari ya Pasaka,
Passover, it is a slaughtered sacrifice. And we see that the Bible speaks about Passover.
na hadi inasema Pasaka wenu amekwisha kutolewa.
And it says, your Passover has already been given.
Angalia, tumesema Yesu Kristo ametokea kwenye kizazi cha Yuda ambaye alikuwa ni mtoto wa nne.
Look, we say Jesus Christ came from the offspring of
Yuda aliyezaliwa huyo Yuda akawa anatakiwa kuzaa mtoto mwingine, lakini akakatalia uzao wake.
Judah that was born, was supposed to bear another child, but he refused his offspring.
Kitu kilichotokea, yule mwanamke anaitwa Tamari akaenda kujifanya kama kahaba na akabebeshwa mimba, akamzaa Pelesi.
What happened, that woman called Tamar, she went to be a prostitute and conceived, and she bore Peles.
Na Pelesi ndio ikaenda kizazi cha Yesu Kristo.
And that is when it came the offspring of Jesus Christ, the fourth generation.
Haleluya. Kizazi cha nne. Sasa tumwangalie huyu mtu wa nne. Mtume Yohana au Nabii Yohana kwenye kitabu cha Injili za Yohana anasemaje kwa habari ya Kristo?
Prophet John, what does he say about Christ?
Na unaona kitu kikubwa anachokifanya ni kuonyesha Kristo kwa nini anafanyika kuwa Pasaka.
And you see a great thing that he does is to show Christ. Why is he made Passover?
Lengo ni kuokoa roho inaitwa spirit of death.
The purpose is to save the spirit from the spirits of death.
Kama wewe ni mzaliwa wa nne, au kwenu ndugu zako wadogo zako ni wazaliwa wanne, kama familia mna kazi ya kufanya ya kumwombea ndugu yenu mzaliwa wa nne.
If you're the fourth born, or your young siblings are the fourth borns as a family, you have work to do to pray for your relative that is the fourth born.
Amen.
Amen.
Angalia kitabu cha Yohana.
Look at the book of John.
Yohana sura ya 18 mstari kuanzia wa 38.
John chapter 18, verse 38.
Akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia. Na hao watoto wanne huwa hawana hatia, wako very innocent.
These fourth-borns have no blame. They are very innocent.
Wazaliwa wanne mara nyingi they are very innocent.
The fourth-borns, a lot of time, they are very innocent.
Innocent guy,
Hawana hatia.
innocent girl. Kama ni kibinti, kibinti kipole, ki innocent.
Watoto wa kike wasio na hatia.
Kama ni kivulana, ni kivulana ki innocent, kipole, kisikivu.
If it's a boy, it's very innocent. They are polite.
Na wengi huwa wanaanza kuanzia wakiwa wadogo, huwa nyota zao zinaanza kung'aa, kinakuwa kiko very active.
A lot of them start when they are young. That is when they start to shine. They are very active.
Kama ni ufahamu, akili ziko za kutosha, huwa wanapata favor.
If it's the mind, they're intelligent. They get favor.
Yaani ndio unashangaa wanapata kibali hiki, wanapata kibali kile.
You're amazed that they get this favor and that one.
Unaweza ukashangaa kwenye ukoo mzima mtoto wako wanne ndo anaanzisha vitu vingi.
In the whole clan, your fourth child is the one that founds a lot of things.
Yuko tu shule, unashangaa amechaguliwa sijui michezo, amechaguliwa kufunga bendera, amechaguliwa kumpokea mgeni fulani, amechaguliwa kumpa ua nani, amechaguliwa hiki, amechaguliwa.
They're in school and you're amazed that they're chosen in this and that. They're chosen to pick up a certain,
Wazaliwa wanne ndio huwa mara nyingi wanakuwa na nyota zinang'aa, huwa wanaanzisha vitu.
the fourth born. A lot of times they have shining stars. They found things.
Wazaliwa wanne inawezekana ukoo mzima hawajawahi kusafiri kwenda nje ya nchi.
The fourth borns in the whole clan, the whole clan may not travel, but in school, they're chosen to go abroad.
Yeye tu bado mwanafunzi shuleni anachaguliwa kwenda nje ya nchi. Mtoto mdogo anamwambia hapana, huyu mtoto ana kipawa kikubwa, anaenda kupokea, anaenda kwenye masomo fulani, anaenda kwenye mashindano fulani.
A young child, and they told no, they have a great gift. They are going to certain competitions.
Wazaliwa wanne kwenye familia huwa ni innocent.
The fourth borns in the family, they are innocent.
Innocent. Lakini kwa sababu huwa waombewi, huwa wanakuja kubadilika wakiwa wakubwa.
Hawana hatia. But because they're not prayed for, they come to change while they are elder.
Wakiwa vijana wanapata mashambulizi.
While they are youth, they get attacks.
Unaweza ukashangaa alikuwa hajawahi kunywa pombe, ila amekuwa tu kijana anaanza kuwa mlevi.
You may be amazed that they never drink alcohol. But when they're youth, they start to be drunkards.
Amesoma vizuri lakini mlevi kupindukia,
Started well, but they're drunkards.
matendo maovu, vitu vibaya,
The evil acts, bad things.
anabadilikaga mbele. Lakini wakiwa wadogo very innocent.
They change more. But when they are small, they're very innocent.
Ile wakiwa wadogo wanasema mtoto kuanzia mwaka 1 mpaka 5 mpaka 12, ndipo pale mtoto ni mtoto halisi.
While they're young, they say they started from 1 to 12 years. That is where it's a real child.
Yale tabia zinazozaliwa baada ya hapo huwa ni tabia sio za kwake, huwa ni attack, ni mashambulizi.
The characters born after that. There are characters that are not theirs. It's dangerous. Attacks. The story.
Kinachowatesa wazaliwa wanne ni desturi za familia zao,
What tortures the fourth borns is the cultures of their families, the cultures of their tribes, the cultures of their nations.
desturi za koo zao, desturi za mataifa yao. Na hawa mara nyingi wanateswa na desturi, na ndo zina destroy maisha yao.
And a lot of times they are tortured by the culture. And they destroy their lives.
Anawaambia kuna nini?
He tells them, what is that?
Kuna nini? Kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Wewe wakati wa Pasaka, yani kila desturi wakati wa Pasaka anafunguliwa kuuawa.
Every custom in Easter,
Wakati wa Pasaka lazima mtu afe kila mwaka, kipindi cha mwezi wa 4, wengine majira yanayotajwa kwenye desturi labda mwezi wa 7, lakini kila mwaka lazima afunguliwe mtu mmoja wa kufa.
one must die. Every year. During April. Others in the seasons that are listed, maybe in July. But every year, a single person must be released for death.
Desturi, lazima afe mtu.
The custom. Someone must die. Stand.
Desturi zinakumaliza, zinaharibu mfumo wa maisha yako.
The customs finish you up. They destroy the system of your life.
Wanajua kila mwaka lazima tushughulike na mmoja kwenye familia, tuue uchumi, tuue ndoa, tuue elimu, tushike mtoto aingie bangi.
Every year, they must deal with one in the family. We must kill the economy, marriage, and the education. We hold on the child every year.
Kila mwaka wana desturi, lazima tumkamate mmoja tumuingize sehemu mbaya.
They have the custom to take one and
Kwa Pasaka iliyokuwa imefika, alikuwa amemchagua Yakobo na akamuua.
so Passover, when it has arrived, it chose Jacob and killed him.
Pasaka iliyofuata kamkamata Petro
The next Passover, he caught Peter
na yeye afe.
that he should die.
Petro angemalizika, angefuata mwingine.
If Peter will be finished, another one will follow.
Kanisa likaahirisha ile ratiba, likavuruga ile timetable, likavuruga ile agenda, kwa sababu kanisa likaamua kusema hapana, huyu Herode kila mwaka anaua mtu.
And the church destroyed the timetable. It destroyed the agenda because the church decided to say no. This Herod every year killed someone, and it started from John.
Na ilianzia kwa Yohana. Yohana ameandika kila mwaka mtu anakufa, lazima mwaka huu kanisa liombe, alafu tutengue agenda zao, tutengue ratiba zao.
John wrote, every year somebody died. This year, the church must pray. Then we destroy the agenda.
Nami nataka nikwambie siku ya leo, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ninatengua agenda, ninatengua agenda,
We go against the others. I want to tell you today, I pray in the name of Jesus Christ, I destroy the agenda. Come against the agenda.
Amen.
ninatengua agenda,
Come against the agenda.
Amen.
ninatengua agenda.
I the agenda.
Amen.
Kanisa likaomba likasema hapana, mwaka jana amemuua Yakobo, mwaka huu ameshamkamata Petro amuue.
And the church prayed. And it said no. Last year they killed Jacob. This year they caught Peter to kill him.
Hatutakubali.
We won't accept it.
Lazima kanisa liombe, na sio tu linaomba, likaomba kwa juhudi.
The church must pray. And not only to pray. And it prayed in effort.
Kanisa ni nani?
And the church is you.
Kanisa ni wewe. Kanisa sio jengo.
The church is not a building.
Usipoomba kwa juhudi juu ya familia yako, Herode atamuua Yakobo, Atamuua na Petro, atamkamata na mwingine, atamkamata na mwingine, mtaisha.
If you don't pray in effort upon your family, They will kill even Peter. They will grab even another one. And they'll grab the other one. And you finish up.
Sio kila kifo ni mpango wa Mungu.
Not every death is the plan of God.
Sio kila kifo ni mapenzi ya Mungu.
Not every death is the will of God.
Tunasema tu wachungaji ni kuwatia moyo.
We're telling to the pastors to give them courage that the Lord has given, the Lord has taken.
Bwana ametoa, Bwana ametoa. Anaweza akatoa Bwana akatoa mchawi, akatoa Bwana ikatoa amira, akatoa Bwana akatoa mganga.
The witch may also give and take.
Sio kila kifo ni mapenzi ya Mungu.
Not every death is the will of God.
Kuna vifo vingine vya kutengeneza, vya kusababishwa.
There are other deaths that are made up, that are caused.
Hao watu walikuwa na agenda.
Those people had an agenda.
Kwenye kitabu cha Yohana anasema ilikuwa ni desturi kila Pasaka atolewe mtu mmoja afe.
In the book of John it said, it was the custom. Every Passover, that one person is released for death.
Leo desturi ya kwenu ni ipi?
Today, what is your custom?
Desturi kwenye familia yenu ni ipi?
The custom in your family. What is
Desturi kwa watoto wako ni ipi?
the custom to your children?
Kuna desturi kwamba kila msichana mzuri kwenye familia akiolewa asizae, akiolewa asikae kwenye ndoa, akisoma asipate kazi.
There are customs that every beautiful child in the family, when they are married, they don't bear. When they are married, they don't stay in the marriage. When they study, they don't get work.
Kuna desturi.
There is a custom.
Wewe unakuja kusali tu kama fashion, uombi, unakuja Jumapili kwa Jumapili, ufungi.
You just come and think it's a fashion. You don't pray. You come Sunday by Sunday. You don't fast.
Wewe ni kapagani kaliokoka.
And you're a paganist that is saved.
Huwezi kusali Jumapili peke yako ukashinda vita.
You cannot worship only on Sunday.
Haufungi, hauombi, unakula Januari, unasubiri tu maombi ya siku 21 ya kusaidia na ukoo wako.
You don't fast. You don't pray. You eat from January and you wait for the 21 days to help your family.
Wakati unajua familia mko 10 na kitu, si bora tuko wawili watatu.
While you know in the family you're more than 12.
Sasa nyewe ukoo mzima mko 20, 15, 10, mnavyozidi kuwa wengi ndio mauti inaongezeka.
Now in the whole clan you're 20 or 15. The more you continue to be plenty, death increases.
Ndio nakwambia kila mmoja na roho yake. Mlivyozaliwa wengi ndio na matatizo mengi.
Everybody have their spirit. You that are born plenty of you, you have a lot of problems.
Nataka nikwambie usifanye mchezo.
I want to tell you, don't joke around.
Lazima uombe.
You must pray.
Haleluya. Lazima uombe.
You must pray.
Leo ninatabiri mauti kwako iondoke kwa jina la Yesu.
Today I prophesy death to go away from me in the name of Jesus.
Amen.
Ninatabiri juu ya familia yako mauti iishie hapa kwa jina la Yesu.
Prophesy upon your family, death will end in the name of
Amen.
Ninaongea na familia moja, kila roho ya mauti kwenye familia yako ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Jesus. I speak to a certain family. Every spirit of death in your family, in the name of Jesus.
Amen.
Nasema naongea na familia moja, kila roho ya mauti kwenye familia yako, kwa watoto wako, iliyojipanga leo ama imejipanga miaka ijayo, haitaingia kwenye lango lako,
I'm speaking to a certain family. Every spirit of death in your family, to your children, has planned today or planned in the next year. Get into your doors.
Amen.
haitaingia kwenye lango lako,
You won't get into your doors.
Amen.
haitaingia kwenye mji wako,
You won't get into
Amen.
haitaingia kwenye uzao wako,
your offspring.
Amen.
haitaingia kwenye tumbo lako,
Amen.
Your womb.
haitaingia mahali popote
You won't get into
Amen.
kwa jina la Yesu.
anything. Name of Jesus
Amen.
Simama juu kwa miguu yako.
Christ.
Sema ee Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus Christ.
Sema ee Bwana Yesu, ruhusu damu yako iliyomwagika msalabani inioshe, initakase.
Say, Lord Jesus Christ, allow your blood that was shed on the cross to cleanse me, to sanctify me, sanctify my soul, sanctify my body, sanctify my, in the name of Jesus.
Takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, unioshe, unitakase, unioshe, unitakase kila mila, kila uovu uliowekwa kwenye ukoo, kwenye familia.
Lord Jesus, Lord Jesus, cleanse me, sanctify, Lord Jesus, cleanse me, sanctify every evil that has in the clan, in the family.
Sema kuanzia leo naenda kinyume na mila zote na desturi zote zilizoandikwa, zilizoandaliwa ili kuharibu maisha yangu kwa jina la Yesu.
From today, I go beyond with every note that is written, is prepared to destroy my life. In the name of Jesus Christ, every spirit of death, uprooted,
Sema kila roho ya mauti, sema ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oka! Ng'oka! Ng'oka!
uprooted.
Sema roho yoyote, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana.
Any spirit, because it's written, for it is written, I will not die, but I will live in of the good work of God.
Sema kila roho ya mauti iliyowekwa kwenye familia, sema ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Every spirit of death that is prepared in my family, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted,
Omba kwa bidii, sema ng'oka kwa damu ya Yesu. Sema ng'oka kwa damu ya Yesu.
be uprooted by the blood of Jesus.
Sema ng'oka kwa damu ya Yesu.
Be uprooted by the blood of Jesus.
Pray, pray, command, command, command.
Kila roho ya mauti iliyoinuliwa ndani yako, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya mauti, roho yoyote ya mauti ulioingia ndani yangu, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho yoyote inayopambana kuleta mauti, ng'oka.
Sema naamuru sai ajali, mikosi na balaa.
Follow. I command right now.
Sema ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo.
Be uprooted, be uprooted, be uprooted By the blood of Jesus Christ, every disease that is in the family, is in the clan, I command right now, uprooted, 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 uprooted.
Kila magonjwa yaliyoko kwenye ukoo, kwenye familia yetu, na amuru saa hii, ng'oka, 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 ng'oka. Command it, command it, command it, command it, command it.
Amuru, amuru.
Command it, command it, command.